Na mtazamaji, hapa ni katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Kusini Mashariki, usharika wa Mtwara mjini. Leo ni siku ya Christmas na waumini wa dini ya Kikristo wamekusanyika, wameungana kwa pamoja katika ibada ya sikukuu ya Christmas ambayo imeongozwa na mchungaji Daudi Nalima, na amezungumza mengi katika mahubiri yake, lakini kubwa zaidi akisisitiza namna ambavyo serikali, viongozi mbalimbali na Watanzania wanatakiwa kuwa kitu kimoja kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa baadaye mwaka 2025.
Tunaomba haki ikatendeke, serikali yetu ikazaliwe kwa upya, serikali yetu ikasimamie mambo kwa upya, serikali ikaungane na Watanzania wote bila kubagua, huyu ni itikadi gani, huyu ni chama gani, huyu ni dini gani. Wote kwa umoja wetu kama Watanzania tukae kwa umoja na mshikamano kuhakikisha ya kwamba uchaguzi wetu wa serikali za mitaa ambao ni kesho kutwa tunaelekea, wapendwa, uwe ni uchaguzi wa haki. Watu wajitoe katika kweli, pasiwe na vitisho vyovyote, ili kujenga umoja wa kitaifa, kujenga umoja wa nchi yetu, na ndipo tutakula mema ya nchi hii.
Mbali na hilo, mchungaji Daudi Nalima amesisitiza waumini juu ya kufanya kazi kwa bidii na kuhakikisha kwamba wanatumia nguvu walizonazo katika kilimo na ufugaji.
Tunapoelekea 2024, wapendwa, uwe mwaka wa kufanya kazi. Hapo haijalishi sasa kama wewe ni mkulima, kalime kwa bidii. Kama wewe ni mfanyakazi, kafanye kwa bidii. Kama wewe ni mfugaji, kafuge kwa bidii. Mwaka 2024 uwe ni mwaka wa kazi tu.
Nao waumini wa dini ya Kikristo ambao wameungana hapa katika ibada hii hawakuwa nyuma kutoa maoni yao juu ya namna ambavyo wamejipanga kusherekea sikukuu hii ya Christmas katika mwaka huu wa 2023.
Kwa sababu tunampokea Bwana wetu Yesu Kristo, ni vyema tuka share, tukaenda kwenye sehemu zile ambazo tunaweza kwenda kuwatia moyo wale ambao wana uhitaji kama yatima, wajane.
Mchungaji amefundisha juu ya amani, ufanyaji wa kazi. Tufanye kazi. Tushatoka kanisani tukasherehekea na familia zetu, lakini tufanye kazi na tuitunze amani yetu ambayo tunayo katika nchi yetu. Amani inatengenezwa. Ukiharibu amani utakuja kuipata kwa gharama kubwa sana.
Hii sikukuu tumejipanga mimi na familia yangu. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu ni nafasi ya pekee kuweza kufika siku kama hii ya leo. Pasipo Mungu hakuna mtu mwingine. Na mpaka tumeweza kukutana eneo hili ni kumshukuru Mungu. Lakini pia zaidi kumshukuru kufanya yale yanayompendeza yeye, ukiangalia na mafundisho tuliopewa na watumishi wetu katika kutufundisha, kutuelekeza namna ya kutenda yale yanayompendeza Mungu.
Basi hizo ndio shamra shamra za sherehe ya sikukuu ya Christmas ambazo zimefanyika hapa katika kanisa hili la KKKT Mtwara mjini na kwa mkoa wa Mtwara kwa ujumla. Mimi naitwa Juma Mohamed.